Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Aliliweka sawa pia kwa siku ya jana kuhusiana na hilo, na alichokisema kuhusiana na Ayubu, amesema itakapofika dirisha dogo na Ayoub Lakred bado hajapona majeraha yake, basi tutalazimika kufikiria vinginevyo. Akasema sisi, akimaanisha Simba, sio hospital. Kama mchezaji anaumwa na hajapona lazima tumuondoe ili tulete mchezaji mwingine. Simba ni timu ya ushindani, kwa hiyo lazima tuangalie kitu chenye faida kwa mchezaji pamoja na klabu. Huyu ni afisa habari, meneja mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Hicho ndio kitu ambacho wanacho mezani sasa hivi.
Leo tarehe 23, wakati tumeketi Ijumaa uliniambia tarehe 23 mzigo unaweza ukacheka.
Yes, tarehe 23 leo.
Mshahara umeingia.
Message imeingia nini?
Message imeingia tarehe 23 saa 5, si ndio?
Inaonekana wewe mtu wa muhimu sana. Leo umepata chochote?
Lakini
Bado.
Bado.
zinaingia taratibu taratibu.
Inajieleza hata kimuonekano tu.
Tarehe 23 leo Simba wanaelekea tarehe 6 siku ya mkutano, si ndio? Bado wana ile dhana ya kizamani. Unajua kwa sababu gani? Angalia Azam namna ambavyo wamekuwa na wachezaji wao kwenye upande wa timu. Na nadhani Azam ndio ilikuwa ni timu ya kwanza mfano endapo wachezaji wanapoumia wakiwa kwenye upande wa majukumu, si ndio? Wamekuwa wanaatibia, haijalishi mchezaji atakaa nje kwa miaka mingapi, lakini mara nyingi huwa wana stick na mchezaji mpaka pale atakapokuwa na utimamu wake zaidi.
Yeah. Wanasimama na mchezaji.
Ishai kumtokea John Raphael Bocco akasafirishwa akaenda Afrika ya Kusini, na nadhani pia ishai kutokea hata kwa upande wa Shomari Kapombe, naye alisafirishwa akaenda Afrika ya Kusini. Baada ya kupona tu alitumikia Azam kwa muda mchache na Azam wakamruhusu kwenda kwenye upande wa klabu ya Simba. Young Africans nao tumewaona kwenye misimu mitatu ama miwili ya hivi karibuni. Aliumia Kubason ambaye alikaa season nzima, na imekuwa pia ni sababu ya yeye kwenda kumconvince Stephane Aziz Ki kujiunga na kikosi cha Young Africans baada ya kuona klabu imejitolea kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha kwamba anarudi kwenye upande wa utimamu wake.
Ya mwisho.
Sasa hivi unavyomzungumza Yakubason yupo ndani ya kikosi cha Tabora United. What if Yanga wangeamua kuachana naye na yeye mwenyewe kwa zile angeanza kujitibia kwa gharama zake. Abu Twalibu Msheli, kwa nini hii leo mchezaji kaumia tu ndani ya miezi 6 mwanze kufikiria kama anaweza akabaki kuwa na injury ya muda mrefu, mnaweza mkaachana naye? Kwa nini iwe hivyo? Na ukiangalia haijaanzia pia tu kwa upande wa Ayubu.
Yeah.
Ishawahi kutokea kwa upande wa Tadeo Lwanga, na yeye mwenyewe baada ya kuachana na klabu ya Simba alilalamika kwamba Simba wamemwacha kwa sababu ya majeraha ambayo alikuwa nayo na aliyapata akiwa na klabu ya Simba. Kuna muda watu wanaomlalamikia Mbwana Samatta unaweza ukaelewa kwenye mazingira kama haya. Endapo mchezaji akija kwenye upande wa timu ya taifa akaumia, kari yake kwenye upande wa klabu itakuwaje? Kwa hiyo mi nadhani wangesimama kwanza na Ayubu mpaka pale atakapohakikisha kabisa amepona. Ni miezi michache sana sasa hivi kwanza kusahau fadhila za mtu. Kama aliwaconvince msimu uliopita na mkaona huyu ni sehemu ya kikosi chetu kwa msimu ujao, na inasemekana ni moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwa mara ya pili kwa pesa nyingi zaidi, analipwa mshahara mkubwa zaidi.
Yeah. Kwa mara ya pili.
Yes, alikuwepo msimu uliopita. Baada ya kupenda huduma yake, yes, walikuja kumuongezea tena.
Yaani kuongezewa.
Kwa hiyo baada ya hapo, kwa nini mwanze kufikiria kwa kipindi kifupi tu? Kwa sababu tunaenda kwenye mwezi wa 10 sasa hivi. Ni almost kaa miezi 4 mpaka 3 baada ya Ayubu kuweza kufanyaje?
Kuumia.
Kuweza kuumia. Kwa nini tuanze kufikiria hili jambo kwa kipindi hichi? Hebu vuta picha. Angalia Ali Ahmada yupo kwenye upande wa kikosi cha Azam kwa muda gani? Anatumika. Na ndio mchezaji ambaye anayeongozwa kwa kulipwa mshahara mkubwa sana. Naamini kwenye Tanzania hii kwa sasa hivi ndio mchezaji ghali zaidi ambaye analipwa mshahara mkubwa. Lakini Azam mpaka leo hapo naye. Kila mechi watakuwa anaingia uwanjani, yupo jukwaani, sio sababu anahakikisha kwamba mchezaji anarejea kwenye mazingira yake. Akishapona sasa ndo anaweza akaitwa kwenye meza ya mazungumzo. Bwana umepona, lakini ufiti wako ambao tulikuwa tunautarajia haujafika kwenye vile viwango ambavyo sisi tunaovitarajia. Kwa hiyo naamini inabidi watumie uungwana zaidi kuliko haya maamuzi ambayo kwa sasa hivi ambao wanaenda kwenda kufanyaje, kwenda kuyafikiria.
Okay.
Nimezungumza tarehe 23 kwa sababu naona pia kuelekea kwenye upande wa tarehe 6 wanaweza wakaja na ajenda nyingine. Misimu iliyopita walikuja na Cesar Manzoki.
Msimu huu naiona kuna story ya Mpanzu, anaweza akawa ni moja kati ya wageni rasmi kwenye huo mkutano.
Mpanzu. Okay. Ray, wewe hii kwako unaionaje? Hii kauli ya Ahmed Ally kuhusiana na Ayub.
Kwanza binafsi sijawahi kuona umuhimu wa klabu ya Simba kuwa na magolikipa wawili ambao sio wa Tanzania, yaani professional goalkeepers wanaotoka nje wakiwa wawili.
Okay.
Sijawahi kuona umuhimu wa kuwa na hilo jambo. Naamini wana watu ambao wanaweza kacompete kwenye hiyo nafasi hata Ayoub Lakred asipokuwepo kwenye kikosi cha klabu ya Simba. We're talking about Aishi Manula ambaye ni proven goalkeeper kwenye ligi, lakini pia hata kwenye timu ya taifa more than 4 seasons amekuwa top top performer ndani ya klabu ya Simba. Tunamwongelea Ali Salim ambaye amekuwa pale ambapo amekuwa akikosekana kaka zake, amekuwa akionyesha top performance na ameitwa mpaka timu ya taifa na amecheza big matches akiwa na timu ya taifa. Mi naamini Simba inaweza ikapart ways na Ayubu, lakini bado ikaendelea kumtibia. Hakuna ulazima wao kuendelea kumweka under contract kama hawana matumizi naye. Inawezekana ukamvunjia mkataba, lakini pia ukasimamia matibabu yake, akaendelea na issue nyingine, kwa sababu hakuna umuhimu huo. Yani why uwe na magolikipa wanne ambao wote wanaweza kaa golikipa nambari moja? Kwa nini uwe na magolikipa hao wanne? Wape nafasi wakacheze sehemu nyingine. Lakini pia ni professional goalkeeper, ina maana kama atakuja kuwa registered tena kwenye system ya klabu ya Simba, ina maana tayari anachukua nafasi ya wale watu 12 wa kigeni ambao wanatakiwa kuwepo, wakati Simba inawezekana ile nafasi ya pro ikaitumia kwa kuleta mchezaji ambaye anahitajika zaidi kwenye kikosi kuliko Ayoub Lakred.
Ikatumia.
Inawezekana, mi naamini kwa hichi ambacho nakiona sasa hivi, inawezekana Ayoub Lakred akarejea, lakini bado Pinpin akaendelea kusimama mbele ya lango la Simba kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha tangia pale ambapo amepewa nafasi. Kwangu as it stands, Pinpin ndo golikipa nambari moja ndani ya klabu ya Simba, regardless hawa wote ambao wanaweza kaja kumchallenge. Kwa kile ambacho nimeona, naona kabisa yeye ana quality za kuwa golikipa nambari moja, na sioni sasa umuhimu wa kuwa na Ayubu kama golikipa nambari 2 ama nambari 3. Kwa hiyo mimi kwangu ingekuwa ni mimi, ningepewa fursa, mimi ningemnyoa,
Oh. Okay.
lakini matibabu ningesimamia.
Yeah, hiyo ndo point ambayo takiwa usimamie.
Lakini pia ukiangalia nature ya matibabu, nature ya injury kama zinazosemekana ni za kweli kwamba ni kutokana na overweight, itabidi tuzungumze vizuri sasa.
Sasa kama kwa sababu
Mchezaji anapoingia pre-season inabidi aanze upya kabisa
yani mimi kwanza kama ni kwa sababu ya overweight. Kwa sababu overweight imemletea majeraha gani? Hicho ndo kitu.
Ndio maana ndio hicho kitu ambacho nasema inabidi kizungumzike. Kama yani more than 90% kwamba majeraha yake yametokana na overweight, nafikiri hapo itabidi sasa tukubaliane, mimi nitalipia gharama nusu
Lakini si ameumia akiwa ndani ya club.
ndani ya club, lakini wewe wakati ngoja mazoezi magumu, sisi wakati tunakuruhusu wewe uondoke, tulikubaliana.
kwenye mazoezi magumu ya pre-season.
Inawezekana kwa sababu vilabu vingine vinakubaliana, wenzetu wameenda far kwamba mchezaji hautaki kuvuka hizi kilo fulani utakaporejea, na unapokuwepo huko lazima uwe unafanya trainings. Sasa wewe umerejea, umeenda above zile kgs ambazo tulikubaliana, tayari wewe umeshanikosea mimi, umeshavunja makubaliano yetu.
Okay.
Sasa kwa nini mimi nianze tena kukubembeleza wewe? Mimi naweza nikasema kama kweli majeraha yake yametokana na overweight, sasa hivi naweza nikavunjia mkataba na nikalipia asilimia kadhaa ya matibabu yake na nisilipia 100%.
Lakini huyo wa kumpa program alikuwa nani? Kwa sababu Simba wamemaliza msimu hawana kocha.
Kwani ni lazima program upewe na kocha wa timu yako?
Si anakupa program.
Kuna wachezaji wana train individually. Yaani wewe yeye anaweza asikupe program akasema tu mimi wewe nenda kafanya unapofanya, ila ukirejea hakikisha hujavuka kilo 90.
Sio wote. Hivi unachokiona kwa kina Edwin Balua, Chama, Pacome, unakiona kwa kina Diarra pia?
Kwa hiyo hizo program Kitu gani sijakuelewa?
Yaani kwamba wanakuwa na matrena wao yani nje ya timu.
Sasa hiyo ndo professionalism. Yaani hiyo ni professionalism, ni wewe unajitreat vipi kama professional player. Mimi yani kocha hawezi akasema Juma nakushauri Yaani huyu akikushauri hivyo maana yake yeye ana upendo wake tu extra na wewe, lakini wewe as a professional football player unatakiwa ujue kwamba mimi nikirejea kambini natakiwa yani mwalimu asianze kupata shida tena ya kwanza kunirejesha kwa muda mrefu kwenye fitness, ndo nianze kuingia kwenye system.
Unatakiwa ujue. Na sio
Na unajua
lazima hata upate a personal trainer, kwani mara ngapi tunaonaga wachezaji wengi tu wana wenyewe kwa wenyewe wanaenda beach wanafanya mazoezi au wameenda kiwanja fulani wana train wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe, wewe umepewa likizo umeenda kunenepa huko unaumia.
Wito huo ni wito sasa.
Ndo hapo sasa.
Sasa huo.